Naam, ni siku nyingine tena mwanamchezo wa Global TV Online tunakutana katika round up ya wiki ambayo tunaangalia matukio kadhaa yaliyojiri katika soka la Tanzania. Bila kusahau kule barani Ulaya kuna mengi yamejiri na yametokea weekend hii, ikiwemo swala zima la Liverpool Man United kupata ushindi, yawezekana akawa amerejea katika ushindi wao hali ya kawaida ambao wameukosa kwa muda mrefu. Lakini hapa Tanzania tutaangazia swala zima la mchakato wa ratiba ligi kuu soka ya Tanzania bara ambako kuna baadhi ya vilabu vimeanza kucheza, lakini vilabu vingine vikubwa viwili wao bado. Sasa hapa tutaangalia kwa nafasi yake na kwa mapana yake inakuwaje hili, lakini vile vile tutaangazia swala zima la kocha mpya ndani ya klabu ya Yanga Cedric Kaze, aanzie wapi, ana kazi gani kwenye kikosi cha Yanga kwa sasa? Niko na Chisano Jijara hapa, mchambuzi wa zamu siku ya leo akinipa madini mbalimbali kuhusiana na hayo yote ambayo nimeyazungumza. Karibu sana Chisano.
Asante, vipi?
Good mish. Kwema.
Alhamdulillah.
Karibu bwana katika round up.
Asante.
Leo mazingira kidogo tofauti bwana.
Ah.
Moja kwa moja tunaanzia katika soka la Tanzania, ratiba kama nilivyosema hapo awali. Tarehe 15 Azam walicheza.
Mm.
Yes, na Mwadui.
Yeah.
Lakini Azam wana wachezaji wa kimataifa walienda, Yakubu hakurejea, nafikiri hadi Azam wanacheza alikuwa hajarejea siku ile.
Ndio.
Lakini Simba na Yanga wao hadi tarehe 22, vilabu vingine vimecheza. Hii inakuwaje hii?
Unajua ukizungumza kwenye uhalisia sio sawa, kwa sababu ukumbuke ligi ina timu zaidi ya 12. Kwa maana sio ligi ya Simba na Yanga. Unapozifanyia Yanga na Simba vitu ambavyo klabu zingine havifanyii, ni mwanzo wa kutengeneza double standard kwenye ligi. Na unapotengeneza double standard kwenye ligi, ina maana hata bingwa utakayempata pia hawezi kuwa bingwa wa halali. Kwa sababu utakumbuka Azam, Young Africans, Simba ni timu ambazo zilitoa wachezaji wengi walioenda kucheza kwenye timu zao za taifa. Lakini still Azam wamecheza na kuna wachezaji wao sio tu wa kimataifa, wachezaji wao pia wa ndani wapo ambao walikuwa wameitwa na wamejoin kwenye kosi.
Ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Idinado amecheza mechi ya juzi ya Mwadui. Kwa hiyo unaweza ukatazama ni mtu ambaye kwenye national team alianza kama mchezaji wa kikosi cha kwanza, lakini still Azam wamemuingiza kwenye kikosi chao.
Kisu pia kipa golini alikuwa.
David Kisu pia unaona, lakini ukitazama kwa ratiba ya Yanga na Simba unajiuliza kwa nini Simba alipata muda wa kucheza mechi ya kirafiki lakini hakuwa na ratiba iliyompa acheze mechi ya ligi kuu. Ni mwanzo wa kutengeneza magepu kati ya timu moja na timu zingine.
Na timu zingine.
Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama kulikuwa na haja sana ya kuzifanya Yanga na Simba zicheze mbele zaidi ya timu zingine.
Yawezekana kwa mfano Simba anaweza kuwa na sababu mtu kama Luis Miquissone alikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa Kahata. Lakini unajinasibu na kikosi kipana. Alikadhalika Yanga vile vile wachezaji wengi sana.
Unajua mwisho wa siku hatuangalii nani ni nani kwenye kikosi chako. Tunachotazama sisi ni ratiba, namna gani inaweza kuathiri klabu za ligi kuu. Ukitazama Simba, kikosi kilichocheza mechi ya Mlandege kifai kucheza kwenye ligi, wanaweza.
Mechi yote ya ligi kinaweza.
Yaani sababu sio Kahata asipokuwepo na Miquissone, ina maana wachezaji wa kiumwe inakuwaje? Kwa hiyo kwangu mimi ni swala ambalo nitaendelea kulizungumza. Kuna wakati bodi ya ligi wanabidi pia wajitathmini. Unapotengeneza mazingira kama hayo ni moja ya njia ya kutengeneza double standard kwenye ligi. Kwa sababu Simba ni timu, Luis Jose Miquissone ni mchezaji binafsi, ukimzungumza Kahata ni mtu binafsi, sio Simba wale. Wale ni wachezaji wa Simba lakini hawaibebi club moja kwa moja. Utakumbuka michezo ya mwanzo Luis Jose Miquissone hakuwepo Simba wakati anacheza na EF, hakuwepo wakati anacheza na Mtibwa.
Hakuwepo ndio.
Kwa hiyo unaweza ukatazama, kwangu mimi alikuwepo.
Na Mtibwa alikuwepo yani. Alianza, alirejea kwenye mchezo wa Mtibwa ya.
Basi kwangu mimi na hesabu kama mapungufu, hawakupaswa kusogeza ratiba kwa kiasi hicho. Unajiuliza Young Africans kwa kipindi hiki chote wanafanya nini? Kwa sababu kama mechi ya Oktoba 18 ilishaahirishwa, ina maana ibidi ratiba zingine ziendelee, na ndio maana mimi nitashikilia pale pale, bodi ya ligi wanapaswa wajitathmini.
Ziendelee. Bodi ya ligi wanapaswa wajitathmini kuhusiana na swala zima la ratiba michezo ya ligi kutoka Tanzania bara. Kunani? Azam wanacheza ambao wako kileleni mpaka sasa, lakini Simba na Yanga wao bado. Inakuwaje hii? Bodi ya ligi inabidi wajitathmini inakuwaje kuhusiana na swala hili. Lakini kwa upande mwingine naenda katika makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani, ambao kwa sasa wao wanajinasibu wakiwa na mwalimu mpya, kiranja mpya katika kikosi hicho baada ya kumtimua Zlatko Krmpotić. Tunaanza kumzungumzia Cedric Kaze, anaanzia wapi? Lakini nanukuu amesema kabla ya hapo miezi 6 nyuma alifuatilia ligi kuu ya Tanzania bara, hasa wapinzani wao Simba. Amewafuatilia kwa karibu. Hii ina maana gani kauli hii?
Maana moja kwa moja ni kwamba yeye alitazama giant wa ligi kuu ya Tanzania bara ni nani? Ni Simba.
Unajua, of course sasa hivi aliyoko juu ni Azam, lakini ukiangalia michezo iliyochezwa na vikosi pia, still Simba unamweka kama giant kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Giant.
Kwa hiyo mpinzani wake wa kwanza ambaye anaweza akamnyima taji kwa akili yake Cedric Kaze aliona ni Simba, na of course katika watu ambao wanagombania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ni Azam, Simba, Yanga, ndio timu tatu ambazo zina compete moja kwa moja. Kwa hiyo jukumu lake la kwanza ilikuwa ni kuwasoma Simba pia. Kwa sababu gani? Unajua Simba ina wachezaji ambao wamekiunda kikosi kwa muda mrefu, wamekaa kwa muda mrefu. Ni timu ambayo ukitazama moja kwa moja, kama unahitaji kwenda kuchukua ubingwa wa Tanzania bara, ni lazima ukutane na Simba umbeat kwenye point, au hata utakapokutana naye head to head umbeat Simba, ina maana utakuwa umechukua point 6 kwake.
Head to head.
Kwa hiyo ilikuwa ni lazima aisome Simba, ajue weakness yao iko wapi, wana strength sehemu gani Simba.
Weaknesses ziko sehemu gani? Sehemu gani?
Kwa hiyo kwangu mimi kuwasoma Simba ni sehemu mojawapo ya kutaka kumfahamu mpinzani wake yukoje.
Kuwasoma Simba ni sehemu ya kuelewa mpinzani wako yukoje, hasa sasa katika mbilinge mbilinge za ubingwa ligi kuu soka ya Tanzania bara, ambako msimu huu yawezekana mambo yakawa tofauti kidogo kutokana na uwepo wa Azam na ukamilifu wao katika maeneo tofauti tofauti tofauti, hasa sasa katika eneo la ushambuliaji ambalo kiuhalisia Obrey Chirwa pamoja na Prince Dube wanafanya vizuri sana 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 sana. Inawezekana ni combination bora kwa hichi kipindi katika raundi 5 tunaelekea 6 ligi kuu soka Tanzania bara.
Ya, lazima katika combination ambazo ukizizungumza sasa hivi kwenye ligi kuu Tanzania bara, lazima uizungumze combination ya Richard Djodi, Obrey Chola Chirwa pamoja na Prince Mpumelelo Dube.
Dube.
Katika michezo misita waliocheza, sio Prince Dube achana na magoli 6 alofunga, ameassist goli 3. Katika hizo goli 3 ameassist kwa Djodi, si ndio? Ameassist kwa Chirwa pia.
Kwa Chirwa 2.
Sijui unanisoma.
Kwa Chirwa 2, yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao unawaona wana partnership nzuri, lakini kwenye hao magoli 6 kwenye mchezo pia wa Azam na Kagera Sugar, goli la Prince Dube la kwanza assist kutoka kwa Obrey Chirwa. Kwa hiyo unaona ni watu ambao wanacheza kwa kutegemeana.
Na wanaelewana uwanjani.
Kwa hiyo moja ya sehemu ambayo ameipatia Aristica Cioaba, ameweza kutengeneza partnership ya watu watatu. Utakumbuka mara ya kwanza alikuwa na Richard Djodi pamoja na Obrey Chirwa.
Obrey Chirwa
Ongezeko jipya la Prince Dube ambaye ameenda ku catch up kwa mapema zaidi mfumo wa Azam FC. It's a big advantage kwa Aristica Cioaba.
ni faida kubwa sana kwa Aristica Cioaba. Ongezeko la Prince Dube kwenye kikosi kwa sababu hapo awali alikuwa na Djodi pamoja na Chirwa. Kwa hiyo ni mahesabu bora.
Maana moja ya faida, unajua wale watu watatu wote wana uwezo wa kuinterchange. Yaani kuna wakati Dube anaweza akatokea wide, Chirwa akawa yuko katikati. Kuna wakati pia wana change, Djodi anaweza akatokea katikati, Chirwa akawa yuko pembeni.
Yeah.
Na ndio maana hata goli ambalo alifunga Prince Dube kwenye game ya Kagera, pasi ilitoka kwa Chirwa ambaye alikuwa yuko wide.
Yuko wide pembeni.
Ya, kwa hiyo ni wachezaji ambao wanakuchanganya, unajua wakati mwingine. Kuna wakati ambao wewe utawatuma walinzi wako wakafanye markup kwa Dube akiwa kama center forward. Lakini kadri mchezo unavyokwenda, kuna muda unamkuta Dube yuko anatoka wide, mlinzi wako anakutana na Obrey Chirwa, one against one.
Kwa hiyo unashindwa kunani ummaki.
Ya.
Na kweli nimeangalia hata uchezaji wao kwa sababu ukiangalia upande wa kulia wa Azam kuna nguvu sana. Sasa kulia kwa sababu Wadada akiwa anakuja afu akiungana na Dube basi inakuwa balaa.
Moja ya kitu ambacho Azam wamekipata safari hii, bonge la silaha. Hata angalia anapo overlap Bruce Kangwa pia Mbarusi.
Kushoto.
The same. Yani unajua kuna wakati wana Azam wanajipa space. Yani kuna muda sasa kocha anapowachanganya zaidi wapinzani Aristica Cioaba. Kuna wakati ambao wachezaji wake wote Prince Dube, Djodi, Chirwa wana switch wanaingia katikati kuongeza idadi ya washambuliaji.
Katikati.
Bruce Kangwa pamoja na Nicolas Wadada wakiwa wanatoka kwenye flanks wanakuja kutengeneza magoli.
Na Wadada. Safi sana, ni mambo kama ya Liverpool pamoja nafananisha kama Liverpool mafullback wao Robertson na Trent, yeah, the way wakina Mane wakiingia wao wanavyopita kwenye flanks ili kuleta madhara kwa wapinzani.
Trent Alexander, yeah.
Sasa dakika moja ana kazi kubwa Cedric Kaze kwa Yanga. Eneo gani inatakiwa alitolee macho
Moja ya kitu ambacho Cedric Kaze amekizungumza ni kuisoma Simba, lakini at the same time alikuwa anaisoma Young Africans. Moja ya kitu ambacho kinazungumzwa zaidi ni aina ya usajili ambao wameufanya Young Africans. Inavyoelezwa, Cedric Kaze mwenyewe ndio alikuwa anatoa mapendekezo ya usajili wa wachezaji hao ambao tunaona hapo Young Africans sasa hivi ya.
ambao wamesajiliwa? Okay.
Kwa hiyo lakini kwangu mimi kazi kubwa ambayo anatakiwa kwenda kuifanya Cedric Kaze ni kuhakikisha kuna kuja kuwa na improvement kwenye eneo la ushambuliaji.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? Unatazama kwenye michezo mitano ambayo wamecheza Young Africans, ukuta wao umeconcede goli ngapi? Goli moja.
Hakuna timu yoyote ya Ligi Kuu Tanzania Bara iliyo concede goli moja zaidi ya Young Africans. Unaenda kwenye eneo la midfield, kuna magoli ambayo Young Africans waliyatengeneza kutokea kwenye eneo la kiungo. Of course, game ya Coastal Union, Mukoko Tonombe akiwa center ana assist kwa Yacouba Songne.
Ilipitia katikati.
Kwa hiyo unaitazama Young Africans, of course eneo la katikati pia linahitaji kuwa na mabadiliko ili atengeneze muunganiko wa kulinki ya la kulinki, aweze kulinki na eneo la ushambuliaji, lakini eneo la ushambuliaji ndio eneo ambalo anatakiwa alimprove zaidi.
Lazima kuwe kuna watu permanent labda tuseme.
Watu walimuona Michael Sarpong mechi ya kwanza ya Tanzania Prisons, hawajamuona tena akiingia kwenye kamba. Yacouba Songne kwenye mechi zote hizo alizocheza, mechi ya Coast ndo amekuja kuscore.
Ndo ameingia kambani.
Kwa hiyo unaiona ni timu ambayo kwenye kuscore wana struggle na ndio eneo ambalo anatakiwa kulifanyia kazi zaidi Cedric Kaze.
Ni eneo ambalo Cedric Kaze anapaswa kulifanyia kazi zaidi, eneo la ushambuliaji, lakini vile vile kutoka kwenye midfield kwenda kule kutengeneza pattern, kitu ambacho kinaeleweka. Kama wenzao wapinzani wao inaonekana kabisa wao bwana kokote safi tu, kati pembeni.
Ya, unajua unapokuwa na timu kama Young Africans hauhitaji kuwa na timu ambayo ina mgawanyiko wa mafungu, yaani katikati wako vizuri, labda nyuma wako vizuri, afu mbele timu iko vibaya. Ni aina ya timu ambazo ukizungumza timu kubwa inatakiwa iwe na wachezaji bora katika kila eneo. Young Africans wachezaji bora kwenye kila eneo wanalo, why hawaproduce matokeo kwa kupitia wachezaji wao wa mbele? Kwa hiyo ndio eneo ambalo mimi kwa maoni yangu naitazama kama sehemu ambayo Cedric Kaze anaenda kuwa na kazi ya ziada ya kuhakikisha anaitengeneza pamoja na kuunganisha na viungo wa Young Africans watengeneze mabao mengi.
Hayo yalikuwa kuhusiana na ligi kuu soka ya Tanzania Bara. Tumeangalia vikosi vya Azam pamoja na Young Africans, lakini vile vile tukaangazia ratiba kuhusiana na vilabu vya Simba na Yanga. Sisi tunapaa tunaenda katika soka la ughaibuni huko barani Ulaya. Yamejiri mengi sana katika weekend hii ya kustaajabisha, ya kufurahisha na ya kukera kwa baadhi ya mashabiki, lakini ukiwauliza mashabiki wa Chelsea wanalalamika sasa hivi kuhusiana na Frank Lampard jinsi anavyopanga kikosi. Jose Mourinho naye jana yakamkuta ya kumkuta. Kwa hiyo kwa maana ya kwanza mashabiki wa United nao walicheka. Ole Gunnar Solskjaer. Ujue ile goli ya dakika ya pili kama sio ya kwanza uliojifunga Luke Shaw.
Ha.
Kuna mtu nilikuwa nimekaa naye akaniambia Solskjaer atafukuzwa afiki Disemba, lakini mambo yakabadilika.
Unajua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao dakika 90 zikiisha ndo unaweza ukaizungumzia mechi ilikuwaje. Kwa watu kuanza na kufungwa goli la mapema kwenye mpira ni jambo ambalo liko obvious. Na ukitazama kwa aina ya goli ambalo alijifunga Luke Shaw, kwangu mimi hata ningekuwa Ole Gunnar Solskjaer nisingemlaumu. Lakini still United walionyesha maturity, aina ya wachezaji walionao. Uwepo wa wachezaji kama Marcus Rashford ni aina ya wachezaji ambao kwa United wanawategemea kama aina ya wachezaji ambao wanaweza kuamua mchezo. Unakuja kutazama pia ubora wa Wan-Bissaka, achana na kufunga goli, amekuwa na kazi kubwa sana amefanya kwenye mechi ile ya Newcastle. Kwa hiyo ukitazama mchezo wa Manchester United na Newcastle, unaona ni United ambao taratibu unaanza kuwaona wanaanza kurejea. Unajua United haina tofauti sana na Young Africans. Usizungumze kwa ukubwa, United ni timu kubwa zaidi.
Aina ya uchezaji
Yaani sio aina ya uchezaji, aina ya shida ambayo inawasumbua sasa hivi ya.
wanaipitia.
Unajua wao pia wamesajili wachezaji bora wengi sasa hivi. Ukimzungumza Donny van de Beek, wana Bruno Fernandes, wana Pogba, wana ingizo jipya la Cavani. Ni timu ambayo wanahitaji kuiunganisha pia ili ije kuwapa matokeo. Wana Marcus Rashford, wana Anthony Martial, wana kina Greenwood, lakini kina James, lakini still unaiona timu inapata shida kwenye kuscore.
Kina James.
Kwa hiyo ukiitazama timu ya Manchester United unaona kabisa wana struggle pia kwenye kutengeneza partnership katika maeneo tofauti tofauti.
Partnership.
Namuona Bruno Fernandes mara nyingi anachezeshwa kama free role, ana play role, yuko free kucheza, yeah.
Free roll, Nyuma yupo, mbele yupo, pembeni.
Ni ya jinsi ambavyo Solskjaer anaona ninaweza nikamtumiaje nipate matokeo. Kwa hiyo naye pia anahitaji muda wa kuwatengeneza wachezaji, japokuwa tunasema wachezaji wa kalba kama ile akina Donny van de Beek ya wanahitaji tu kupewa mbinu, vitu vingine wanaweza kuifanya wenyewe.
Wanafanya uwanjani. Ukiangalia hata goli alilofunga Bruno Fernandes, the way Don van de Beek alivyoreceive mpira akaupeleka katika eneo ambalo Mata alikuwa yuko kwenye space sahihi na akapeleka kwa Rashford, aka overlap Bruno, ikawa goli moja zuri tu.
Ya, ndio maana ninasema kuna aina ya wachezaji kama Donny van de Beek, ni wachezaji ambao wako na experience ya kutosha, wameshacheza sana kwenye michuano mikubwa. Kipaji alichonacho, pasi ambayo ameitoa kwa Juan Mata ikaenda kwa Bruno, ni aina ya wachezaji ambao unaona wakati mwingine wanahitaji tactics tu waweze kukupa matokeo.
Ni wachezaji ambao wanahitaji tactics tu ili wakupe matokeo, yani mbinu, tactics wakupe matokeo. Lakini Liverpool wanamkosa Virgil van Dijk, ripoti zinasema ni 8 months, yani season nzima.
Unajua, kwa bahati mbaya sana hazijatoka taarifa rasmi kutoka Liverpool kwamba atakuwa nje ya uwanja kwa muda gani.
Rasmi ya.
Lakini unapoizungumza safu ya ulinzi ya Liverpool bila Virgil van Dijk ni kitu ambacho to me nafahamu Jurgen Klopp atakuwa anawaza mara mbili mbili. Unaona Joel Matip, unamtazama Joe Gomez, ni aina ya wachezaji ambao pia hawajacheza pamoja kwa muda mrefu kwenye mechi za kiushindani.
Kwa muda mrefu
Ni aina ya wachezaji ambao wanahitaji pia kutengeneza partnership ili waweze kuwaofa Liverpool defense line ngumu. Kwa hiyo ukitazama kumkosa Virgil van Dijk na ukitazama Liverpool ya sasa hivi, unaona wana safari ndefu sana kwenda kutetea ubingwa wao. Either ndo anaweza pia akawakuta kama ya Chelsea. Yaani safu ya ushambuliaji ya Liverpool inaanza kushindana na safu ya ulinzi ya Liverpool.
Ni na safu ya ulinzi.
Yaani hao wanafunga, wana concede.
Na hilo swala Liverpool lishawakutaga hilo.
Yeah.
Wanafunga sana kabla Van Dijk hajaja.
Yaani unajua moja ya kitu ambacho Van Dijk alikuwa nacho, alikuwa ana uwezo wa kuhandle pressure ya opponent na ana uwezo wa kupanga defense line yake.
Kuongoza ni kaliba ya uongozi.
Ya sasa unamtazama Joel Matip alikuwa ni mpangwaji na Van Dijk. Joe Gomez the same alikuwa pia ni mpangwaji na Virgil van Dijk. Kwa hiyo kwa Liverpool ni timu ambayo sasa hivi wanapitia kwenye wakati mgumu. Van Dijk alikuwa na mchango pia kwenye kuanzisha mashambulizi.
Mashambulizi, ana jicho tuseme.
High balls zote zinazopigwa kwenye flanks kutokea kwenye eneo la ulinzi, It's Van Dijk ulikuwa unamuona anapiga kwa Mo Salah, anapiga kwa Sadio Mane.
Kwa Sadio Mane.
Kwa hiyo kwangu mimi naona Liverpool wameimprove kwenye eneo la midfield kumleta Thiago, lakini wanapata pigo jingine kwa Virgil van Dijk.
Liverpool wameimprove katika eneo la midfield kwa kumleta Thiago Alcantara, lakini kwa kumkosa Van Dijk itakuwa ni changamoto kwao. Sisi hatuna la zaidi, nafikiri muda wetu kidogo umetuvuta shati. Sana, shukrani sana brother.
Lakini nikukumbushe tu, alafu aliochezea Virgil van Dijk na Jordan Pickford, kaitazame World Cup ya mwaka 2018.
Na Pickford, yeah, Pickford.
Alafu ya aina ile ile alimchezea Mario Mandzukic. Sema yeye Mario Mandzukic mguu kumpata ulimkosa. Kwa hiyo ni namna ambavyo Pickford huwa anakutana na mtu anayetaka kumshambulia, anafika kwa staili ile.
Okay. Nimepewa tip kidogo bana. Na kweli nakumbuka Croatia na England, eh?
Yeah, nusu finali.
Yes, Croatia na England nusu finali ya World Cup ambako England walilala katika mchezo ule. Kama nilivyosema hapo awali, sisi tumemaliza weekend roundup. Tukutane tena kwenye Sport House siku ya Alhamis kwa mengi na mengine zaidi. Shukrani sana Asha Kabuga nyuma ya kamera. Kazi nzuri. Kwa heri kwa sasa.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.